Mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Digital Plus Media popote pale ambapo huwa unatufuatilia, nikukumbushe tu wewe kama bado hauja subscribe basi fanya kusubscribe kisha gusa alama ya kengele kuhakikisha kabisa kwamba kila taarifa ama habari ambayo tunaiweka ndani ya Digital Plus Media inakufikia moja kwa moja. Asante. Ebana, leo tunakuletea taarifa inayohusiana na aliyekuwa mchezaji wa timu ya Simba Sports Club. Hapa namzungumzia Triple C Chama, kipenzi cha mashabiki na wapenzi wa mpira hapa nchini Tanzania. Hapa anazungumzia wale wapenzi na mashabiki wa Simba Sports Club, ambapo amekipiga katika kikosi hicho na katika timu hiyo na kutoka na mafanikio makubwa kabisa kwa kuiwezesha timu hiyo kuchukua vikombe takriban mara 4 mfululizo pamoja na kufika hatua ya robo finali ya michuano ya CAF Champions League ambapo alikuwa ndani ya kikosi hicho. Kumbuka hivi karibuni aliuzwa kwenda klabu moja huko Berkane ambapo anakipiga kwa sasa hivi pamoja na aliyekuwa mchezaji wa Yanga Tuisila Kisinda, walichukuliwa ama nunuliwa kwa dirisha moja ambapo anakipiga huko. Leo kwenye mkutano mkuu wa Simba Sports Club, mwenyekiti wa klabu hiyo amebainisha pengine Chama kurudi ama Chama kurejea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Ikumbukwe mashabiki kila kukicha mtandaoni wanazusha mambo ama wanasema wanamtaka Clatous Chota Chama kurudi ndani ya kikosi hicho. Kumbuke Chama aliondoka kwa wakati mmoja pamoja na mchezaji kipenzi kabisa hapa namzungumzia Jose Luis Miquissone ambaye yeye alitumikia kunako Mafalao wa huko nchini Misri, ambapo alitumikia katika timu ya Al Ahly, ambapo alitumikia katika timu hiyo na ndiko anakokipiga mpaka hivi karibuni. Baada ya kuondoka wachezaji hao, timu ya Simba Sports Club imeanza mwanzo wa ligi kuu Tanzania bara ikichechemea chechemea, lakini pia imetolewa kwenye mashindano makubwa ya CAF Champions League ambapo ilitolewa hatua ya kufuzu, hatua ya makundi, ilitolewa na timu moja kutoka huko Botswana. Hivyo wa mashabiki na wapenzi wa soka hapa Tanzania wakasema pengine kutokana na Simba Sports Club kuwauza wachezaji wake wa muhimu, hapa namzungumzia Clatous Chota Chama pamoja na Miquissone, labda ndo sababu imefanya Simba isifanye vizuri kabisa. Lakini leo imethibitishwa kwamba mkataba wa Chama unamruhusu endapo kama mazingira yatakuwa mabaya katika timu yake ya Berkane alikonunuliwa ama na kukipiga sasa hivi, Clatous Chota Chama anaruhusiwa, mlango uko wazi kurudi ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Mtendaji mkuu amesema kwamba Chama ndani ya Simba ni kama nyumbani, muda wote ambapo akijisikia kurudi basi anarudi katika klabu hiyo ya Simba Sports Club. Ikumbukwe katika msimamo wa NBC Premier League hapa nchini Tanzania, Simba Sports Club ipo nafasi ya pili ikiwa na pointi zake 14, huku kinara wa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara Yanga yeye akiongoza akiwa na pointi zake 16, huku akiwa amecheza michezo 6 akishinda michezo 5 pamoja na kudraw ama kutoa sare mchezo mmoja, ambapo Simba amecheza michezo 6 ameshinda michezo 4 lakini ametoa sare michezo miwili. Katika mbio za kusaka ubingwa msimu huu Simba na Yanga zipo zinafukuzana kama ilivyo kawaida. Tumezoea Simba na Yanga kuziona zikiwa zinafukuzana ubingwa. Tambo za hapa na pale za mashabiki wa timu zote mbili, kila shabiki akinadi kuhusiana na timu yake. Lakini sasa mashabiki wa Simba wao wameonyesha kufurahishwa ama kuridhishwa na kauli iliyotolewa leo ya kuwa Chama ni siku yoyote anaweza akarejea ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Kumbuke Chama Triple C ni kipenzi cha mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania, lakini hapa nazungumzia zaidi mashabiki na wapenzi wa timu ya Simba Sports Club. Bana, mimi nimeona nikusogezee taarifa hii. Mimi naitwa Constantine James, lakini pia unaweza ukanifuata kwenye kurasa zangu za Instagram natumia kama official Constantine, Twitter natumia Constantine James, lakini pia Facebook natumia Constantine James, lakini pia Digital Media Plus unaweza ukatufuata kwenye kurasa mbalimbali ambapo kwa Instagram tunatumia hiyo jina hilo Digital Plus Media, Facebook Digital Plus Media, lakini pia Twitter tunatumia Digital Plus Media. Tutafute ama tufollow kwenye page zetu. Lakini pia nikukumbushie tena kwa mara nyingine, kama ulikuwa bado hujasubscribe ndani ya Digital Plus Media, basi fanya kusubscribe ili kusudi kila taarifa ama habari iweze kuja na Hufikia pia kwa wakati ule ule ambao tunaiweka ndani kwa ajili ya kwa wewe mpenzi na mfuatiliaji wa Digital Plus Media. Nikwambie tu bye bye, tukutane wakati mwingine tukikuletea taarifa mbalimbali.